Hata we mwenyewe si ulipatikana kwenye mapenzi na babu yangu neba wetu tu. Silikuwa hivyo. Nilivumilia mimi, sikukuuliza chochote manake nilijua mie niliteleza, hata we uliteleza. Hasira yangu mimi ndio ilifanya mie niende nikachukue Mary beshte wako, hata wewe ufeel jinsi ambavyo nilifeel wakati nini niliposikia ama nilipoona yale ambayo yalikuwa yakiendelea. Manake basi mie sikuwa nafikiria mie ni mjanja, ulikuwa ushajua, waona. Lakini sitoshe. Ayo, ni hiyo tu ilikufanya maybe uniache. Nilifanya nini kingine ambacho kilikuudhi sana?
Huchukui muda wako kama bwana, kama baba, eh? Mtu uliye na bibi, uko na mtoto, yaani mtu uko na familia yako. Hutupei muda sisi. Unaona? Ukitoka kazi kama pengine tuseme we ni mtu wa mpira, sijakataa. Lakini huwezi chukua muda wako useme juu leo hakuna mpira, acha nikae na familia yangu tuongee moja mbili, nijue wanaendelea aje, yaani hapa kuko aje na majirani kunaendaje. Wewe ukifika kama si kulala uko kwa simu. Hata tu nijaribu kuongea, huwezi nijibu, unaniambia I'm busy. Juu simu ni important, sisi hatuko important. Cha pili, nikijaribu kukuelezea angalau niko na mmoja wetu, sister yangu wako huu nyumbani, nisaidie angalau tumfungulie biashara, nitoe nusu umtolee nusu, tusaidiane. Hakuna haja sister yangu akae hivyo, wote tuko familia moja, tusaidiane. Akiinuka atasaidia the other side. Hata kama atasaidia, si lazima aseme shukrani. Hiyo unajua kibinadamu si wote ushukuru. Nikakwambia kwetu ndiye hatujiwezi vizuri, kwenu mmejiweza. Sijui hiyo ndio sababu ya wewe kuniona ni kama hata sina umaana wowote na wewe ni ile tu nanichukua tu kihivi hivi. Hata nikijaribu kukuelezea hili hutaki kunielewa. Nikaona umenidharau.
Hakukuwa na madharau hapo hata kidogo. Maanake hata we mwenyewe wajua mimi nimesomesha watoto wenu wanne. Wanne ni mimi mwenyewe. Kwetu enyewe ndio venye unasema, lakini sijaona hivyo ati tumejiweza namna gani. Brothers wako watatu ni mimi nawafanyisha mpaka juzi hiyo nini nyingine ule akaenda ka graduate. Ni mimi nilifanya. Lakini after kufanya haya yote, mimi mwenyewe cause mapenzi nilikuwa nayo kwako, nilienda mpaka nikajengea mamako nyumba. Iko kwenu, masio nilijenga kule kwenu iko. Nilikuwa nafanya haya yote, lakini bado hata nifanye nini nikuridhishe, wewe hukuwa na utulivu. Niliona like ilifika mpaka stage mi sasa mpaka mimi mwenyewe wazazi wangu wamenigeuka mpaka mandugu zangu zote. Mi natukanwa manake wanaona umenikalia. Na sasa wewe mtu ambaye walikuwa wanaona umenikalia, kumbe hamna. After nilimalizana kufanya vitu vyone kwetu, nimesomesha watoto wenu, nimewawekea nyumba. That was the time you came and left. Do you think niliambiwa nini nilibaki?
Ulisaidia, sijakataa. Hiyo nashukuru, nayo ulisaidia. Lakini unajua vijana hao uliwasaidia wakasoma, wakajipa maisha, wakajishughulisha. Hawasaidii nyuma. Sister yangu yuko amekaa tu. Nimekuomba kwa muda nisaidie sister yangu pia, hata angalau ainuke, hata kama ni kibanda tu ya mboga. Unisaidie akae nayo pale, aonekane hata yeye ako na uwezo wa kufanya kitu.
Sasa hapo mnaye ilinishinda kuelewa, manake mimi mwenyewe pia niliona sasa ni kama unanitumia kwa familia yenu. Wote wawili walisoma mpaka wakapata kazini. Hawangesaidia sister wenu mdogo?
Wangesaidia singekuomba msaada.
Na mbona hawangeweza? Na ndio mandugu zako, na mimi nilishawapa kila kitu, foundation mimi nishatengeneza.
Ndio manake nakwambia wangekuwa watu wa kusaidia, wangemsaidia. Lakini walishindwa kumsaidia, ndio manake nikakuja kwako, nikakuomba msaada, ukakataa kumsaidia. Lakini si hata hiyo haikuwa sababu.
Mimi Hii maisha nimejaribu kufikiria, lakini mimi mwenyewe hainipeleki poa.
Kwa nini?
Bila wewe maishani mwangu, hata ukiniona ulivyoniacha ama ulivyonipata, nilikuwa nimenona zaidi.
Na mwenzangu yuko wapi?
Sijui alikoenda, mliondoka naye wote, mimi uliniacha hivyo. Sijapata maybe kupata mwingine, manake like niseme mapenzi nilionayo kwako imenifanya hata wengine nikiwaona yani hamna,